Hello, habari na karibu darasani. Na siku ya leo nimekuja na solving ya maswali mbalimbali ambayo yanatoka katika mada mbili tofauti. Kuna swali linasema why colonial government discourage industrial development in African colonies. Kwa nini serikali za kikoloni hazikuhamasisha au hazikuendeleza viwanda katika mataifa ya Kiafrika? Na swali la pili ambalo niko nalo hapa linasema explain six internal factor which led massive nationalism in African colonies. Elezea mambo sita ambayo yalitokea ndani ya bara la Afrika na yakapelekea kuibuka kwa harakati za kudai uhuru katika mataifa ya Kiafrika. Lakini sisi tutaanzia na swali letu la kwanza. Swali letu la kwanza linasema why colonial government discourage industrial development in Africa. Kwa nini mataifa ya Ulaya, kwa nini serikali za kikoloni hazikuhamasisha maendeleo ya viwanda katika bara la Afrika au katika makoloni ya Kiafrika? Ikumbuke ya kwamba miaka 1890 mpaka 1900 na nchi za Kiafrika zilikuwa zinaishi katika mfumo wa utawala wa kikoloni ambapo mataifa mbalimbali ya Ulaya yaliweza kuzitawala nchi za Kiafrika na wakawa wanazidominate, wanazimiliki katika mfumo wa kisiasa, katika mfumo wa kijamii, katika mfumo wa kiutamaduni na hata mfumo wa kiuchumi vile vile ulikuwa chini ya mabwana wakubwa kutoka katika mataifa ya Ulaya. Kwa hiyo miongoni mwa sekta ambazo walizianzisha zilikuwa ni sekta ya industrial sector, sekta ya viwanda. Sasa kwa upande wa sekta ya viwanda katika makoloni ya Kiafrika haikuweza kuendelea kwa kiwango cha juu, hali ambayo ikazua swali, kwa nini mataifa ya Ulaya, kwa nini serikali za kikoloni hazikuendeleza sekta ya viwanda katika makoloni ya Kiafrika? Zipo sababu mbalimbali ambazo zilipelekea suala hilo kuweza kutokezea katika makoloni ya Kiafrika. Na ukumbuke ya kwamba lengo la mkoloni sio kumletea maendeleo Muafrika. Hii ni kwa sababu ule uzalishaji wote ambao ulikuwa ukizalishwa katika maeneo ya Kiafrika ulikuwa haumnufaishi Muafrika. Just Muafrika alikuwa kama ndiyo nyenzo ya kuweza kuupushi uchumi wa kikoloni, ambapo Muafrika alitumika katika kufanya kazi za viwandani, Muafrika alitumika kufanya kazi katika uchimbaji wa madini, Muafrika alitumika kufanya kazi katika mashamba mbalimbali, hususan settler pamoja na plantation. Lakini sasa uzalishaji uliozalishwa haukumrudia Muafrika kuja kumnufaisha akawa tajiri kiuchumi, bali uzalishaji ule wote ulikwenda katika mataifa ya Ulaya na kwenda kuyahuisha mataifa ya Ulaya kutoka katika ruined system into better way of economy, kutoka katika mifumo mibovu ya uchumi mpaka kuwa mataifa yenye nguvu za kiuchumi duniani. Kwa hiyo kuna sababu ambazo zilipelekea hii colonial government kutoweza kuhamasisha maendeleo ya kiviwanda katika bara la Afrika. Sababu ya kwanza tunasema to consolidate dependency in Africa.
Tafadhali chukua peni na karatasi, andika to consolidate dependence in Africa, kukuza utegemezi katika mataifa ya Kiafrika, kukuza utegemezi katika mataifa ya Kiafrika. Hii ilikuwa kivipi? Kwamba colonial state, serikali za kikoloni au metropolitan state au mataifa ya Ulaya yalipozitawala nchi za Kiafrika, yakawa na mkakati wa kuyafanya makoloni ya Kiafrika kuwa dependent and not independent, kwamba yawe mataifa ambayo yanategemea kila kitu kutoka katika mataifa ya Ulaya, na isifikie wakati mataifa ya Kiafrika yakajitegemea wao wenyewe, yaani wakazalisha bidhaa kwa ajili ya matumizi yao wenyewe na wasiagize vitu kutoka katika mataifa ya Ulaya. Hali hii ikamfanya mkoloni asiweze kuendeleza maendeleo ya kiviwanda katika mataifa ya Kiafrika, kwa sababu endapo angeendeleza viwanda katika mataifa ya Kiafrika angewasapoti wa Afrika kimaendeleo, hususan katika sekta ya kiviwanda. Wa Afrika wangekuwa bidhaa zao leo hawazipeleki katika mataifa ya Ulaya. Lakini sasa wakoloni, hususan wakoloni wa Kiingereza, wa Kijerumani, wa Kifaransa, wa Kireno, wakasema hakuna kumsaidia Muafrika kuweza kukuza sekta ya kiviwanda. Badala yake sasa wakadiscourage, hawakuweza kuhamasisha kuweka viwanda katika maeneo ya Kiafrika, bali kulikuwa kuna zile processing industry, small processing industry, viwanda vidogo vya kimchakato ambavyo walikuwa wakivitumia hawa wakoloni kwa lengo gani? Lengo kuweza kuzipunguza uzito zile bidhaa tu. Kwa mfano sisal wanaipeleka wale, wanaifanyia mchakato ili ziwe nyepesi wakati wa kupaki katika mabegi na kuexport kupeleka katika mataifa ya Ulaya. Pointi nyingine tunasema to avoid strong working class movement. To avoid strong working class movement, ili kuepuka harakati za wafanyakazi, kuepuka maandamano ya wafanyakazi au kuepuka strong working class movement, kuepuka harakati za wafanyakazi, ambapo wafanyakazi wakiandamana inaweza ikatokezea hatari kubwa katika sekta ya kiviwanda, na ndiyo maana hawakuweza kuanzisha viwanda vikubwa katika maeneo ya Kiafrika, kwa sababu kikawaida unapoanzisha viwanda lazima workers, wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika viwanda hivyo, ni rahisi wao kujiorganize pamoja na kuanzisha harakati za kuweza kudai haki zao, na hizo harakati zitakuwa kwa kiwango cha juu, sio zile za simple rupture, sio zile ambazo ni ndogo ndogo tu kwamba wanasema tunadai hichi hichi, lakini wafanyakazi wa kiviwanda wakiamua kugoma wanagoma kweli, wakiamua kusababisha maharibiko katika viwanda wanayasababisha kweli. Sasa hali hii ikawafanya Waafrika kuanzisha viwanda vidogo na kutohamasisha uwepo wa viwanda vikubwa katika maeneo ya Kiafrika, kwa sababu walikuwa wanawatumia Waafrika kama ni wafanyakazi wa kawaida tu ambao waliwatumikisha Katika miradi mbalimbali, hususan miradi ya utengenezaji wa mabarabara kama railways pamoja na miradi ya kilimo ambayo ni plantation pamoja na settler. Wafanyakazi ambao walikuwa wakifanya katika kazi katika maeneo haya ikawa ngumu kuweza kuungana kwa pamoja ili kuleta strong working class movement katika maeneo ya Kiafrika, kutokana na kwamba wafanyakazi waliokuwa wakiwatumia just walikuwa wanawafanyia condition ya migrant labor, hali ya kuwahamisha eneo moja na kuwapeleka eneo jingine. Pointi nyingine tunasema the government policy, sera ya serikali ya mkoloni. Je, sera ya wakoloni ilikuwa inasemaje katika uanzishwaji wa viwanda katika bara la Afrika? Tunasema kwamba colonial state, mataifa ya Ulaya au serikali za kikoloni zilikuwa zinahamasisha kutoendelezwa kwa viwanda katika maeneo mbalimbali ya Kiafrika, na badala yake mataifa ya Kiafrika yawe just for colonized, yawepo kwa ajili ya kutawaliwa tu na serikali ya kikoloni iwe inajipatia economic profit katika maeneo hayo na sio kuendeleza sekta ya kiviwanda katika maeneo ya Kiafrika. Kwa hiyo mkoloni aliyafanya makoloni ya Kiafrika kama ndiyo njia, kama ndiyo mwavuli wa kuweza kujipatia faida za kiuchumi. Hali hii ikawafanya makoloni washindwe kuendeleza viwanda katika maeneo ya Kiafrika kwa sababu wameyafanya makoloni ya Kiafrika kuwa ndiyo shamba lao la kuweza kuvuna profiti mbalimbali ili kwenda kuendeleza mataifa yao ya Ulaya. Pointi nyingine anasema to avoid industrial competition, to avoid industrial competition, kuepuka ushindani wa kiviwanda. Ili kuepuka ushindani wa kiviwanda, ili kuepuka ushindani wa kiviwanda, serikali za kikoloni zilichochea maendeleo duni ya viwanda katika maeneo mbalimbali ya Kiafrika kwa sababu walihofia industrial competition, hususan kwamba mataifa ya Ulaya yana viwanda na Afrika tukiweka viwanda hivi vya Ulaya pamoja na viwanda vya Afrika vitakuwa vinazalisha same goods, kama za viwanda vya Kiafrika vikizalisha nguo, vikizalisha mira, vikizalisha alcohol na vile vya Ulaya vikizalisha the same goods ambazo zinazalishwa katika bara la Afrika. Hapa kwanza itapelekea competition katika upatikanaji wa masoko katika maeneo mbalimbali. Sasa ili kuepuka ushindani kama huu, ikapelekea wakoloni wasiweze kuhamasisha industrial development, waache kabisa kuhamasisha maendeleo ya kiviwanda katika makoloni ya Kiafrika. Katika audio inayokuja tutakuja kumalizia swali letu la pili. Kama una maoni, una swali, weka hapo chini, tutakujibu.